Eh?
Na kimaisha hatuelewani.
Kwa nini unataka kuondoka sasa? Eh?
Eh,
Kwa nini unataka kuondoka jamani? Sasa mzee, utaondoka utaacha wangapi? Jamani, hivi changamoto unaikimbia au unapambana nayo mpaka uishinde? Ben, unaikimbia au unapambana mpaka uishinde? Eh? Okay. Eti mzee, unataka ukimbie wapi sasa?
naam.
Bukoba kwenye ndizi?
Eh, ndiyo.
Eh? Ndio. Jamani, Wahaya mpo? Wangapi ni Wahaya hapa? Haleluya. Kwani wewe Mhaya? Wewe mwana wa ufalme. Si ni wana wa Mungu? Okay. Sasa nikwambie kitu. Usimwache.
Sawa.
Mmetoka mbali, si ndio?
Tumetoka mbali sana.
Sasa kwa nini unataka kumwacha?
Anakuwa eleweki eleweki kwa kweli kwenye maisha.
Haeleweki kivipi yani? Yaani kwa nini haeleweki kivipi yani?
Kwenye maisha.
Eh?
Kwenye maisha kila nikimwambia yeye
Nani haeleweki, wewe au yeye? Ah, yeye mke wako haeleweki. Wewe unaeleweka?
nami naeleweka.
Ah, wewe unaeleweka. Sasa ipi ni ipi hapa? Yaani mke wako yupo hapa?
Yupo.
Haya mama, huyu baba yupo aje hapa? Ehe, njoo mamangu, njoo. Umepanga kumwacha kwa siri au unamwambia?
Nitamwambia tu.
Utamwambia? Lakini bado hujamtamkia.
Ah, bado.
Bado hujamtamkia. Jamani. Ha? Mama, ehe. Huyu baba amesikia anasema wewe ndio changamoto. Nani changamoto?
Mama huyu, mama watoto.
Mama watoto. Ni kweli ni changamoto?
Sio kweli.
Sio kweli. Sasa hili jambo jamani, ninaomba nisiongee hapa kanisani. Haya mambo ni ya private, si ndio? Siwezi kuongea hapa. Wewe nikwambie huyu kama vile Yusufu alipanga kumwacha kwa nini? Kwa siri. Alipanga kumwacha kwa siri, lakini siri sio nzuri. Ninasema kila jambo tafanyaje? Hakuna jambo takalo siri. Sasa msiachane. Kwanza Mungu hapendi kuachana. Mungu hapendi.
Wacha.
Simetoka mbali.
Ndio.
Mama unampenda huyu baba?
Nampenda mwaka wa 31.
Mwaka 31.
Ndiyo.
Mama unajua kujitetea kama ni mahakamani hapa. Imesha. Mwaka wa 31. Baba unampenda huyu mama?
Nampenda kiasi.
Jamani kina baba tuna shida hizi. Mimi naomba niongee na hii familia baadaye. Mama unampenda huyu baba?
Nampenda tufunge ndoa hata mali hajatoa kwa baba.
Hata bado hajatoa.
Ndiyo.
Jamani, kama kuna watu wanaishi hapa hawajatoa mahali na hawajafunga hata ndoa, hawajabariki jamani. Fanyeni haraka haraka jamani. Mwaka wa kwanza mpaka 31. Mzee, huyu mama anakupenda sana. Yaani anakupenda kupitiliza. Miaka 31 hajatoa chochote, hujatoa chochote. Unaishi eh? Mmezaa watu wangapi?
Mtoto watatu.
Watoto watatu. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mmezaa naye watoto watatu.
Ndio.
Na hujalipa hata mahari.
Bado nilimwambia kwanza tujisikilizie kwanza kama atajirekebisha.
Ha, miaka 31 mnasikilizia jamani. Ili watoto watatu mnasikilizia. Mama usilie. Mungu atakuleta upatanisho kwenye ndoa. Na Mungu sio Mungu wa uharibifu, Mungu ni Mungu wa upatanisho. Mzee wangu, ngoja nikwambie. Huyu mzee amepanga kitu cha ajabu sana. Anataka mwache mama na familia yake na watoto aondoke kimya, wala haagi, kimya kimya. Anaweza kupigia simu, yuko wapi? Bukoba. Hata umwagi, niko Bukoba. Kama utanifuata nifuate, na kama utanifuata basi baki Dodoma na maisha yako, mimi niko huko. Lakini nikushauri kitu mzee wangu, huyu mama usimwache.
Ndio.
Mmetoka naye mbali, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa nini sasa unamwacha? Kuna mambo mengine wewe nikwambie, huwezi kupata mtu asilimia 100 amekamilika yuko vizuri. Hata kama simeishi naye miaka 31.
Eh,
Miaka 31 ni umri wa mtu. Yaani miaka 31 mtu mzima eti.
nzima.
Bado anachunguzana eti. Miaka 31 bado mzee anasema anachunguza. Yaani mnachunguza mwezi mmoja, mnachunguza mwezi mmoja hata miezi miwili. Mwenzako yeye utafiti wa miaka. Haleluya.
Jamani, hii ndio unachunguza miezi muda gani? Miaka mingapi ulichunguza bwana? Mwezi mmoja tu.